Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Mrembo kutoka nchini kwetu bwana.
Hapa mtoto wa Kandaziwa.
Sasa unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto bwana, wanasema kusikia kwa mamba mpaka kusikia sijui kwa kenge mpaka damu masikioni.
Mpaka damu masikioni.
Wanasema kwamba Hamisa Mobetto bwana hawezi kuacha kusapoti wale watu wa WCB, na tunakumbuka kabisa kwamba kipindi cha nyuma mwaka jana
Okay. Yeah.
kuliweza kutokea pia huu ugomvi ambao mwanadada Hamisa Mobetto ndo aliyeusababisha baada ya mwanadada huyu bwana kuonekana kwamba yeye bwana anakuwa na sapoti kazi za wenzake lakini yeye akishatoa kazi hawamsapoti.
Kweli. Okay. Okay.
Wakarejelea kwamba Hamisa Mobetto alitoa ngoma ya Ginger Me ambayo alifanya yeye pamoja na Singa kutoka huko nchini Nigeria, lakini baada ya ile ngoma kuweza kutoka hatukuona watu wa WCB wamemsapoti
Yeah. Msinga ya. Maanake ile kuisupport kama vile kuiimba, kuiposti kwamba Hamisa katoa ngoma mpya nini nini, kacheki kwenye bio yake, hatukuona.
kuimba, kusikiliza new song from Hamisa. Hatukuona, unaona.
Okay.
Sasa watu wakasema bwana Hamisa ni wewe bwana, usiwe unasapoti ngoma zao, kwa sababu watu wengine wakaanza kujitokeza na kusema kwamba oh, nyie bwana unaona kama wana ya Zuchu.
Kweli.
Sikia bwana kupitia Hamisa.
Kupitia Hamisa.
Hamisa ni
Nilikuwa sijui yani, nipo mwana Hamisa naimba nikafuatilia nikasema ngoma gani?
yeah. Ngoma gani?
Nikaifuatilia nikaja nikagundua ni ya Zuchu. Kwa kupitia Hamisa alitangaza.
Walitangaza.
Akapata mashabiki Zuchu. Kwa hiyo wakaona na wewe vipi? Mbona wewe unaendelea kwa support?
Wewe mbona unaendelea kusapoti lakini wao hawakusapoti.
Hawakusapoti.
Unaona. Kwa hiyo hata wakina Karima Story pia tuliona na wao pia waliweza kumshambulia kwamba bwana sapoti mtu ambaye anakusapoti.
Anakusupport kweli.
Lakini mwanadada huyu unakuta hawezi kuacha kwa sababu huenda kule ndo pesa inatoka bwana. Pesa ya kusomeshea mtoto wake, pesa ya matumizi yake binafsi, pesa ya mtoto inatoka kule.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu asapoti. So leo tena bwana kimeweza kurudia kujirudia kitu kile kile ambacho mashabiki walilalamika sana.
Kitu kile kile. Wanakikataa.
Mwanadada huyu kuonekana design kama akashindwa kumove on. Hebu tuangalie hapo video ambayo mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameonekana akicheza, alafu tuje tuangalie ni nini ambacho kinaendelea.
Kisha tukonge na vyanda mambo ya kujizibua na waru nifunge upande kanga tafuna mawe kwa ruba kwa kwaru. Oh baby, oh my.
So kama ambavyo tumetazama hapo, unaona kabisa kwamba ni mwanadada ambaye msemo wako hawezi kuacha kusapoti kitu ambacho anakipenda.
Oh, manake au ni mziki mzuri au ni kama Alikiba anavyosema.
Inawezekana ni mziki mzuri au inawezekana inabidi asapoti tu kwa sababu yule baba mtoto ndo anayetoa nini.
Anatoa matumizi. Itakuwa mziki kwa mfano kama Alikiba aliwahi kusema kwamba unajua mziki mzuri bana, hata kama usipoimba mbele ya watu, utaimba hata bafuni kunaoga, utaimba ukiwa peke yako chumbani. Kwa hiyo aliuliza kuhusiana na Rayvanny kuimba nyimbo yake. Akasema unajua mziki mzuri bana ufichiki, utauimba sehemu yoyote pale hata kama ukiwa peke yako. Huenda pia ni Hamisa amekaa akaona sawa, wenyewe ngoma yangu nitoa hakusapoti, lakini ngoma ni nzuri sana. Ina melody kali, watoto Zuchu kaimba vizuri, Rayvanny pia kaimba fresh, anaipenda ngoma. Au ndo upande wa pili kwamba anaendelea kusapoti, na huenda hata Monde hapo kwenye ndinga hapo anaposikiza hiyo ngoma, alikuwa amepigiwa simu na Diamond, njoo je ada ya mtoto, akawa na kidogo anasikiliza ngoma kama ile. Hiyo mama huwezi jua ndugu yangu.
Eti waka rafiki sana, eti alikuwa eti njoo upate hela ada.
Inawezekana. Ukuta hapo sasa, bibi mtoto anaenda shule lini? Mpaka siku hujaniambia kitu chochote, njoo uchukue ada. Ada ya mtoto. Kwa hiyo ikabidi aende kidogo na kula burudani ngoma ya Rayvanny, na akiwa amemshikisha Zuchu, maisha yanaendelea burudani. Kwa vyote vinawezekana. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu. Kwa wale ambao wanasema kwamba wewe huwa wakusapoti alafu unajifanya kwa support, bora tungeacha. Huwezi kumpangia mtu. Na alisema kwamba aliwahi kupost kipindi kile hizo caption za hivyo jumbe za hivyo wanamwambia kwamba wewe usiwasupport, wewe kama wenyewe kama wakusupport na wewe acha. Aliwahi kupost kwamba ujumbe unasema kwamba watu wenye mioyo kama sisi, kama yeye Ni wachache sana duniani.
Ni wachache sana.
Alisema wachache, wachache sana ambao wanafanya kitu na usitegemee kurudishiwa kama walivyotegemea.
Wachache sana duniani.
Yaani unafanya mtu kitu fulani, alafu unaamua unaishi tu maisha yako mengine kama kawaida na usitegemee kurudishiwa kile kama ulivyowafanyia wao.
Kwamba utegemee kurudishiwa pia mema.
Mema, kwamba mimi nimemfanyia mema haya,
Kwa hiyo akasema ukiona unafanya kitu alafu wale watu au unalipwa kwa mabaya, basi usichoke. Kwa sababu watu kama hao wapo wengi sana ambao wanafanya hivyo vitu lakini hawalipi kwa mema.
Usichoke kufanya. Okay. Okay. Unaona, kwa hiyo maana aliwajibu kwa yeye, maanake kwa maana hiyo tuendelee mwa wale watu.
Yeye pia ni miongoni sasa mwa watu ambao wanafanya mema wanalipwa mabaya.
Watu unamsupport mtu lakini bado haonyeshi kwamba kukukubali kwamba yuko vizuri sana. Mbona ni huwa hata hana choyo na mtu, anasupport ngoma zetu, anasikiliza, anafurahia, na sisi tuache tumsupport.
Basi hata tumsupport.
Hata siku moja tu ngoma yake ikapostiwa na Diamond au Rayvanny. Lakini ndio hivyo maisha mengine lazima yaendelee. Huwezi kukaa na chuki, si unamchukia mtu fulani.
Labda asipostiwe ile ngoma yake lakini akapewa hela.
Yeah. Au sometime hata Mondi nani wakina Zuchu anamwambia, sisi hapa unajua hapa ofisini kwetu kuna utaratibu 1 2 3. Kwa hiyo yani hatusijisikie vibaya. Wewe tu fresh utakavyoona tu poa, tusikiliza tu ngoma zangu nini, support tu dada yangu. Maisha yanaendelea.
Nitakutumia hata ya soda na nini.
Wewe endelea tu, nitakutumia sasa Zuchu kama hivi Zuchu na Hamisa nani kumtumia hela soda mwenyewe. Au hela soda tu ni ukuiwa, sio kwamba ni utajiri.
Hela ya soda sio kwamba mpaka itu unanizidi hela.
Ni kwamba unazidi hela. Kwa hata Zari mimi nikamtumia hela ya soda fresh na akaishukuru. Kama Hussein Machozi anasema kwamba hivi nitakupa nini wakati kila kitu unacho. Sasa ndio hivyo sasa utampa Zari za Bosedi 5,000.
Kwa hata Hussein Machozi na alikupa Zari eti.
Hatari sana. Yule ana hela yule ndugu yangu. Sasa mtu kama mtu anamiliki majumba ya kutosha. Alafu unajikuta labda una nyumba yako tu ndogo, alafu mtu anamiliki magorofa tu kama vile. Kwa lazima muogope kidogo, asema da, wewe unashtuka ukimwona sema da, huyu mdada yuko vizuri sana kiuchumi. Unajua kumwona anaenda shambani, mtu anaona tu ana drive ndinga kali nini. Unajua kumwona anafanya kazi ngumu ngumu zile, yuko ofisini kiyoyozi, ofisi bora, ofisi nzuri, kila kitu kiko fresh. Lazima umkubali, sema da, huyu yuko vizuri sana huyu. Lazima ukubali.
Na wewe kipindi hicho wewe una ofisi hata.
Wakati una ofisi wewe unaishigi tu.
Ofisi yako kwenye studio za watu.
Unaingia studio za watu, unafanya interview, unafanyaje kutoka kwenda studio kurekodi ngoma, ndio ofisi zako hizo yani. Niko ofisini hapa hivi, kwa ile ofisi za watu sio ya kwako. Kwa lazima mkubali mtu kama yule. Zari wanamheshimu watu wengi sana. Lakini japokuwa sisi watu ambao wale ambao kidogo wenyewe leo na pesa pesa, wanasema da, huyu mwanamke yuko vizuri, yuko vizuri sana. Nasikia bana mali za mume wake bana. Lakini sisi ambao hatuna pesa sasa, ana nini huyo? Unajua zile wale huyo hana hela, yani zile zote za mume wake. Sasa mume wake si ashatangulia mbele za haki, zile hela ziko chini, ziko mikononi mwake na watoto wake, kwa hiyo ni za kwake. Tunaweza kusema yuko vizuri kiuchumi. Sasa hivi mwaka ngapi? Watatu sasa hivi naenda sasa toka marehemu Ivan.
Ya, mwaka wa 4 unaenda.
Mwaka hatari sana. Kumbe mwaka wa 4. Umeona, kwa hiyo maana yake lazima mjue ametumia akili kukaa na ile mali. Yeye angekuwa tu ni watu wengine wale madada ambao wenyewe wazee wa kula burudani, huenda mpaka sisi asingekuwa na pesa. Lakini kwa yani pesa inakuwa imeisha, anawapiga tu mashoga zake, baada tu ya msiba umeshaisha, ameshazoea zoea kidogo, anaweza kuwapigia, anaanza kupiga matumizi tu yani.
Miezi miwili tu. Wameweka kambi pale nyumbani.
Mimi si unajua anaanza kusingizia haina mawazo mno mume wangu, yani angekuwepo yani bora tu ninywe tu yani, kumbe ndio pesa inaisha hivyo, mwisho wa siku anarudi zero. Changamoto sana, kwa makini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndipo Mola akijalia.